Sasa leo ndo kupanda.
Ndio kupanda.
Sawa sawa. Sasa hapa mtu anahitaji nini? Naona tayari kuna jembe kwa mkono.
Hapa mtu tunajitaji jembe, mbolea, kamba ya kupima na pia sasa na shamba uwe umetayarisha vizuri, umeplow na tinga ama kwa mikono.
Kama umeajiri watu wafanye hiyo sawa. Sawa sawa.
Sasa na unahakikisha mchanga yako iko laini, iko vizuri, na pia kuna udogo, kuna mvua.
Okay. Okay.
Kama hakuna mvua, unachota maji, unaweka kwa unaotesha na maji.
Sasa maji yenyewe tunatoa.
Sasa vile tunafanyaga kama sisi hatuna maji, unakuwa na time set ya mvua wakati wa mwezi wa 4.
Okay.
Mvua ikishanyesha vizuri kama wiki 2, wiki 3, wiki ya 4 ndio unakuja na umeshatayarisha mbegu yako kutoka kwa tuta, unakuja na kwa shamba, unachukua kwanza unachukua kamba, shamba zimekuwa tayari. Sasa unachukua kamba na ukishachukua kamba unatafuta kijiti. Hiyo kijiti yako iwe straight
Una futi yako tayari?
na uko na futi yako wapi hiyo futi? Kama huna futi, unaweza kuwa shambani huna futi. Unashika mikono yako hivi.
Hiyo ndio watu wengi hawana, so tuonyeshe huyo mtu hana.
Yes, sasa unashika mikono yako hivi, unapima 4.
Okay.
Sasa hii mikono yako 4 ni futi 2, kwa sababu mikono 2 hivi ni futi 1. Sasa ukifanya hivi 4 ni futi 2.
Nikushua hata producer wangu anaitwa Karo hakuwa anajua hiyo, lakini sasa amefahamu. Ukishapata hivi, hii ni ya nini?
Hii sasa ni ya kupima laini, laini kwa laini.
Okay.
Yeah.
Sawa, nionyeshe.
Sasa unachukua kamba. Sasa unachukua unashika kamba hivi.
Niende hapa.
Yeah. Sasa hii huku urefu inalingana na vile shamba yako, hata kama itakuwa urefu wa mita 100 hivi haina shida, lakini ile haja sana ni hapa. Sasa hii vile shamba yako imeenda hivi, kama unapanda ukienda hivi, unapima mti yako ikiwa imekaa hivi. Hapa iwe ango ya 90 kutoka kwa kamba. Kama laini zinaenda hivi. Sasa pima. Hata unachukua jembe. Hii jembe ndio, jembe sio ile nyingine inakuwa fork. Nataka hii jembe hasa hii. Kuna ile ingine yenye tunaitaka manyanga. Manyanga unaweza chibua inaacha mchanga, lakini nataka unachimbua hivi mara mbili hivi. Hiyo mchanga yote unaondoa. Sasa kutoka hii shimo na hii ingine ni futi 1. Pale hii mchanga hii umerusha ukiwe ilalia hapo hivi.
Hiyo ingine ilalie. Sawa sawa.
Hata kama una futi hiyo ni futi 1. Kwa sababu utakuja ufanye namna hii.
Oh, tena unatumia tena vidole.
Unatumia tena vidole. Sasa unajua kulingana ile mchanga pale itaanguka, unachimbua hivi.
Kwa sababu hiyo ya kutumia vidole inachukua time. Muhimu ni
Sasa pale hiyo mchanga itaanguka, unachimbua hivyo.
so nakuja hapa pia.
Mpaka mwisho pale shamba yako imefika. Hata kama itaenda 100 meters huko, haina shida.
Sawa sawa.
Sasa ukishamaliza hiyo line unakuja tena. Juu ya straightness, juu ya iwe straight, unaweka hapa mpaka iwe ango ya 90.
Okay.
Kamba na hii kamuti niweka hii ya kupima. Sasa unachukua unaweka hapo.
Ingine tena. Sasa nipatie hii pia.
Unaweza unapima huko futi 2 mwisho wa kamuti, ndio mwisho wa hiyo kamuti ya kupima.
Kabisa.
Hapo.
Hapo iko sawa. Ehe.
Sasa unakuja.
Nachimba tena. Sawa. So umuhimu wa kufanya hivyo ni nini hasa kwa mtu ambaye anakutazama na anashangaa mbona tukuwe na measurements kwa shamba badala ya kwenda tu shagala bagala ovyo ovyo?
Kwa sababu ya kwanza ni ya kuhesabu hii kulingana na vile acreage unataka, kwa sababu eka moja inahitaji miche 22,000.
Per acre.
Okay.
Sasa umuhimu wa hii line ndio iende ikiwa sawa. Usiweke mingi au mama usiweke kidogo kulingana na measurement zako. Na kama vile na vile pia hiyo shamba unataka iwe inatoa hiyo kulingana na ile kiasi unataka iwe shamba yako ikuwe ikipatiwa.
Sasa tukishafika mwisho, nini inafuata sasa? Hapo shwari.
Kisha chimba mashimo, nachukua bolea yako ile organic, unachukua hivi na kipimo tu ni mkono moja tu yako kwa kila shimo hivi.
Kwa kila shimo. Mbona tunahitaji mbolea sasa kwa Pareto?
Ndio Pareto kwanza inasaidia Pareto wakati kuna jua, isiwe kavu sana, kwa sababu hii rutuba hii ya organic inaweka maji, inaweka unyevunyevu. Pia maua ambayo imepandwa na hii nini ina sumu yake inakuwa kali.
Okay.
Yeah.
Hiyo sumu unazungumzia ni gani?
Ni contact ya Pyrethrum.
Okay.
Yeah.
Kuna hiyo sumu kuna.
Hiyo kuna umuhimu yake kwa sababu kule kwa PBCK tunalipwa kulingana na contact value ya sumu ya Pareto yako. Wewe unapanda na bolea na hiyo bolea iwe ni organic, kwa sababu hii ingine haprefer hii ingine ya ambayo ni chemical, kwa sababu inarudisha chini ama inachanganyika, na kwa sababu ya dunia vile watu hawapendi hii mambo ya chemical.
Okay.
Sasa ile wanataka organic kwa sababu they are going organic crazy today.
Sasa I love the statement. Twende sasa unaonesha namna ya kupanda.
Okay.
So hii ni baada ya kukamilisha kuweka mbolea yake.
Na kuweka, yes.
What next kabla tupande? Kuna kitu ambacho tuna.
Hakuna kitu kile kinatakikana. Sasa ukija hapa tu ni hii mchanga ambao ulikuwa umeweka hapa unarudisha hivi.
Okay. Alafu unachanganya tu.
Hata usichanganye.
Oh, unaweka tu.
Unarudisha hiyo tu hivi. Kuchanganya ni kupenda kwako.
Okay. So si haina makosa.
Haina makosa. Haya. Sasa unachukua miche yako, umeshatoka kwa tuta, umesplit vizuri, kawe kamoja kamoja. Saisi. Unashika namna hii. Kuna pahali ilikuwa imefika mchanga kule kwa tuta, hata inaonekana hapa. Kwanza hii mizizi unakata. Unaweza tumia panga.
Ama mkono.
Hii iwe fupi. Sasa kutoka kwa tuta kwanza na unakata na panga. Ukishika huku unashika hivi, unachibua na mkono hivi kashimo kadogo.
Acha nikufuate pia.
Sasa unafanya hivi.
Au finyi sana ikuwe.
Cha muhimu hapa ni hii hati
Hiyo inakaa
hii. Hii ndio roho ya maua.
moyo.
Hii ndio moyo ya maua hii haka.
Okay.
Sasa ukikafunika namna hii inakufa. Sasa lazima ukawache hivi ndio kavute hewa. Akivuta hewa kanapeleka kwa mizizi, inaanza kusambaa hivi.
Tumegundua mizizi ilikuwa refu, si ndio? Lakini ukakata. Kwa nini?
Ulikata kwa sababu isijikuje namna hii. Ikijikuja namna hii haiwezi enda.
Oh. Sawa sawa. Haya, tuendelee. Umesema kuna moyo fulani ambao tunauona hapo. Sasa wakati naharibu, tunapanda alafu mimi mwenyewe naharibu, nini nafanyika? Huo moyo, kuna moyo umenionyesha hapo.
Ukifunika hiyo moyo ya maua, hata kuwe na mvua namna gani, hata uitilie maji inakufa. Pia hapa kuna teknolojia ingine. Ukishapanda hivi usiwache pakiwa na shimo, kwa sababu mvua ikinyesha maji ikijaa hapa, hii haipendi maji ikae kwa muda kama wiki moja ikiwa ina maji. Yeah.
So you see,
Ikiwa imeroa maji haitaki. Sasa unataka ufunike namna hii, pawe flat namna hii. Maji ikinyesha inaenda. Yeah.
maji madhara yake ni
Ni inaoza.
oh, tunapata imeoza.
Utapata imeoza hata kuwe na mvua mwingi namna gani itakuwa imeoza.
Panda hapo basi. Sasa ukinieleza vile vile wakati mtu hana kwa mfano mbolea mboji anaweza panda bila.
Unaweza pata wakati utapata utaweka kama top dressing. Kisha mea, kisha kuwa unaweza chukua bolea yako.
Unakuja unaweka huku kando hivi.
Hiyo ni wakati imekuwa kubwa.
Imeshakuwa hata imeshamea, halafu unafunika.
Angalia baba, linganisha hii na hii. Unaona? Hii iko na nyingi, hii ni chache, yenye imekuja juu. Hii inasababishwa na nini?
Hii haina shida, ni kutoa hii tu, hata hiyo inaweza fanya kazi. Hata hii bora iwe na hii mizizi.
Oh.
Yeah.
So ni si aina uwezi, usi lazima upande moja.
Sio upande mmoja. Ukiona inaweza toka ingine, unaweza split ina nini, lakini hatuta huwa inatoka moja. Hii ni ile imepanda kubalk, alafu ikishakata hii inarudisha maji chini, inatoa zingine huku.
Sawa sawa. So wakati tumepanda hivi, tunatunza aje mpaka sasa tumepata pareto yetu imekuwa kubwa? Unafuata kwa miezi mingapi ukihakikisha?
Sasa ukishapanda hivi sasa ni kuchunga magugu isikaribie kwenye maua. Hii magugu unang'oa na unalimia. Tena kwa kulimia hauchibui na ile ingine yenye tunaita manyanga, unatumia hii jembe.
Ya kawaida tu.
Ne.
So unahakikisha hilo jembe ambalo unatumia ni lile lile tu lilianza nalo hapo.
Usitumie jembe ingine. Unajua hii ingine ukichimbua inang'oa mizizi kwa chini, kwa sababu inaenda chini. Sasa hii unapigia tu hapa juu tu hivi. Hivi. Hapa.
Hiyo ni wakati unapalilia.
Sasa imeshashika, sasa imeanza kutoka miche. Sasa unagojea miezi 2 inaanza kutoa miche.
Swali lingine. Mbona sisi hatutaki tuzingirwe na magugu ama kwekwe wa mimea yetu?
Ikisikiwa na kwekwe na magugu inarudisha ile sumu yake chini. Ya, haitakagi.
So muhimu kila wakati. Unapalilia mara ngapi ndio upate sasa?
Kwa miezi 3 unapalilia mara moja. After 3 months unapalilia. Yeah.
So kuna swali lingine. Tumepanda vizuri sana. Hapa inafuatwa na nini sasa?
Kutoka hapa ukipalilia, kutoka hapo ni kuchuma.
Hakuna maji tunaongeza
Hapa hii inatumia kuweka maji ni kupenda kwako. Lakini hata kama inatumia hewa ya kawaida, mvua ya kawaida ile inakuja kwa mwaka inatosha. Ikishika imeshika.
baba.
Hata kuja jua haikauki.
Okay.
Yeah.
Baba, wakati unafanya hii kazi unafanya peke yako ama unahitaji watu?
Inahitaji watu, hii inahitaji watu. Yeah.
Sasa huwa una gharama ambayo unahitaji hapo ni nini hasa?
Gharama hapo unahitaji watu wa kwanza. Gharama ya kwanza ni kuchibua hiyo kama eka moja tiga inakulipisha 4,000. Hiyo ndio gharama ya kwanza. Gharama ya pili ni watu wa kutengeneza hii falo, hii mashimo. Watu wawili wanaenda siku 4.
Okay.
Sasa watu wanne tunalipa 400 400, hiyo ni 800.
Okay.
Yeah.
So kuna gharama hapo.
Kuna gharama.
Wakati nataka kuuliza swali lingine, naomba tuendelee kupanda, lakini unieleze vile vile wewe unauza. So umesema unauza.
Yeah.
So unauza shilingi ngapi mche moja ambao kwa mtu ambaye amekuja kupanda?
Hii moja inakuwa shilingi 2. Yeah. Lakini ukifanya revalidation, ikiweka kwa karatasi na hii bolea, kuna watu wanatupatia contract. Sisi ambayo tuna hii maua ambayo ina sumu kali. Unaweka kwa karatasi, unaweka ile nini, kamoja unauza 20 shillings.
Hiyo value addition inafanywa aje?
Validation ni kuweka ile sumu ile bolea ambayo ni organic, unachanganya vizuri, unaweka kwa karatasi, halafu unapanda hii, unaweka maji. Sasa inakaa kama mwezi moja, inaanza kushoot. Yeah. Sasa hiyo validation, hata hiyo ikikaa hapo, hata kama inakaa mwaka moja, wakati utaenda kutransplant itakuwa sawa. Yeah.
So hiyo
Na hiyo mother soil inaisaidia sana, hata kukiwa na jua uipande, nikiwa na hiyo mother soil itaweza resist hata kama ni mwezi moja, hata kama kuna mvua.
okay.
Yeah.
So mtu yote anaweza fanya hiyo nyumbani.
Mtu anaweza anafanya hivyo nyumbani.
Okay.
Yeah.
Sawa, naomba sana tuendelee kupanda, lakini swali kubwa lingine ambalo linajitokeza hapa, mbona wewe umekwamilia sana Pareto baba, hautaki kuacha, kwa nini?
Kwa sababu hii Pareto, kitu ya kwanza wakati hii mmea ilitolewa kwanza tulifurahi kwa sababu kwanza Bei yake ni pahali ukizaa chuma haiharibiki. Hata ukiweka miezi 2 kwa nyumba haiharibiki. Unajua bet pahali kwa soko yake ni ready. Yeah.
Sasa nyinyi tayari una soko.
Hutakuwa uking'ang'ana ati kwenda kutafuta soko, umebebana na magunia yako, unakuja hapa nyumbani wanakuchukulia hapa na wanakupatia pesa hapa hapo cash.
Okay.
Yeah.
Kuna kijana ambaye anakutazama baba na anajiuliza, basi sasa sisi tumechafuka mikono, mbona niamue kuingia kwa Pareto, utamwambia nini wewe?
Kuingia kwa matope si hoja, bora provided ile kitu unalima inalipa. Yeah. Ikiwa kama inakupatia kazi mzuri, unaweka pesa kwa mfuko, pesa mzuri, hutauona huo uchafu. Yeah.
Sasa wewe kuna mavijana wadogo watoto wako ambao umewafunza hii kazi? Nieleze tu hapo. Ukisema sasa kuna mtu anauliza, si ni baba watoto wangapi na wanashika aje hiyo kazi?
Unajua sasa kama vile tulianza hii maua, unajua hao watoto ndio tumelea na hii maua kichuma napeleka shule. Sasa unajua imetupatia faida kusomesha hawa watoto. Sasa hata wao ukiwafundisha hii kazi wakijua itaweza pia kusaidia familia, ataweza kusaidia familia na kusomesha watoto yake.
Okay. So tayari wako ndani ya kazi hii. Umesema ulianza mwaka ngapi wewe kupanda? Ulianza lini?
Hii story ya Pareto kwanza wakati ilikuja tulikuwa tukiwa watoto 1980, wakati mababa zetu walikuwa wanapanda.
Okay.
Sasa kwanza ikaenda ikakosa soko, wakaiwacha. Sasa ilikuja juzi 2008 ndio ilirudi. Yeah. Na kwa sababu ilikuwa inafanya vizuri wakati mababa zetu walikuwa wanaotesa na wametuvuza, naye ndio ilikuwa imetulea. Tukaona hata sisi ni vizuri tuweze kuipanda ama kuilima.
So wewe ulirithi kutoka kwa baba?
Mimi nimeirithi kutoka kwa baba.
Na unaona ni vizuri pia.
Na yeye alifundisha hii mambo yote.
Okay.
Yeah.
Sasa kwako unaona pia ni mzuri kwa watoto wako kilia. Sasa nafurahi sana baba, tumetoka safari ndefu sana mpaka hapa na maelezo yako ni mazuri kweli kweli.
Kile ningeweza kuambia ambaye anatutazama siku ya leo, hii kilimo ya Pareto ni tamu kwa sababu haina gharama hiyo kubwa. Unajua kuna mimea ingine kama nyanya na vitunguu inahitaji uwe na cash. Lakini sasa hii ukiwa na pesa kidogo, ukiwa na shamba, hata kama huna shamba ukikodisha shamba na uwe na shilingi kama 2,000, utaanza hii mradi ya hii biashara ya kupata Pareto. Kwa sababu kama kuota sasa ukienda ukinunua hii miche yako, hata kama utanunua miche 100, uanze pale kama tuta hivi, utaweza kujiendelea hiyo. Baada ya miezi 6 hiyo miche 100 utapata karibu nusu eka. Sasa utaenda ukijiendelea hivi, tukipanua hivi mpaka ufikisha kama eka 2 kwa mwaka, kwa miaka 2 utakuwa umejisimamisha.
Sasa kumaanisha hata kijana anaweza ingia
Unaweza haitaki kazi mingi, hata haitaki uwe na pesa mingi. Hata sisi hatukuanza na pesa mingi, tulianza tu na hii mbegu kidogo kidogo, ukaanza na miche 100, ukaenda kupeleka shambani, ikakua, ukaikata, ukaisplit, ukaenda kiendelea hivi. Tena hii ni mzuri kwa sababu hurudi soko, hurudi kwa duka kwa mbegu tena.
Oh, wewe unachukua mbegu yako una.
Unachukua na inaendelea tu. Hutarudi ukishachukua hiyo mia, hata kama hiyo 100 itakugharimu pesa mingi, hutarudi tena kwa duka ati imeisha, turudia mbegu. Ndio tutaendelea kusplit.
Okay.
Yeah.
Baba, niseme nini? Nafurahi sana kwa sababu wewe ni mwalimu mzuri, umenifunza tangu siku ile ya kwanza tukienda kule seedbed na sasa tumepanda.
Hata. Yeah.
Asante sana na nimefurahi kwamba ulirithi na wewe bado una njia ya kuhakikisha kwamba mtoto wako anarithi vile vile kutoka kwako.
Yeah.
Mtazamaji, umetazama baba, umemsikiliza, furaha iliyoje! Yeye tayari ametuhakikishia kwamba hapa pana hela, na wakati unaanza mtaji wako si mkubwa sana, ni mdogo kweli kweli. Kutoka kaunti ya Nakuru nasemaje? Asante sana kwa kufuatilia Kenya's Gold. Kuna msimu mwingine ambao unakuja, tutakuonyesha labda vile vile namna ya kukuza swala hilo la Pareto na kuendeleza maua yake. Emmanuel Terer, Kenya's Gold.